Kama hatuhitaji kusajili tuache. Yaani kama hatuna haja ya usajili tuachane nao. Mimi nilivyosikia mchezaji wa Azam nilikuwa na pressure. Nilivyosikia Simba tumesajili mchezaji wa Azam toka jana, nikasema ni Fei jamani, Faisali.
Ah, ulikuwa unajua Faisal.
Nikajua Faisali. Yaani nilivyosikia Simba tumesajili mchezaji wa Azam, nilijua Fei, nilikuwa na furaha kweli. He? Chilambo. Nikasema viongozi wanatutania nini? Kwani Fei hawakumuona?
Pagumu kwa Fei.
Hao wachezaji hao ma free agent, yani mwenye naye maslahi yake binafsi. Ngoja nikwambie, kwa Fei sio pagumu. Hela, mchawi hela. Uzani Fei ukiweka mzigo pale Azam ang'oki. Kwa sababu kuna lazima kila wachezaji wakubwa wale watakuwa na vipengele vya bio clause. Bio clause ni kipengele ambacho mchezaji ana uwezo wa kununua mkataba wake. Azam ameweka target hapa, mkataba wetu bilioni 2. Unamlipa bilioni 2, anaenda anunua mkataba, anarudi hapa, mnasaini mkataba wa kwake, anacheza Simba. Mimi nilivyosikia kiukweli Simba tunasajili Azam nilifurahi sana, nikajua ni Fei. Basi sawa, hata Dinado first 11 jamani.
Ala. Pengine tusubiri, inawezekana akatua na yeye Msimbazi.
Haiwezekani, yani pale Simba Azam ndo tushamaliza. Simba tunasajili makapi ya Azam. Yaani mchezaji ambaye Azam washamtumia akamwona hafai ndo tunamchukua. Kwa nini? Patrick Msindo si yuko pale? Lusajo Mwaikenda si yule, kwa nini tusimchukue? Kwa nini kuchukua wachezaji ambao wako benchi? Yaani Azam haya. Yule pale jamaa kwa anaomba sana viongozi wa Azam wamuongezee mkataba. Yule Nathaniel Chilambo ameomba sana, amepiga sana simu wamuongezee mkataba. Wakaambia kiwango chako wewe, Azam yuko shirikisho. Akawaona kiwango cha Chilambo hakifai. Simba tuko CAF Champions League tunamwona anatusaidia. Vinachekesha hivi vitu.
Sawa, tukiachana na Simba, Young African pia wanahusishwa na Morris Chukwu. Kiungo wa kati huyu kutoka Singida Black Stars. Baada ya nyewe kumchukua Kevin Nashon, wenyewe wameona isiwe kesi, wamchukue Chukwu akaongeze nguvu katika eneo la kiungo.
Morris Chukwu ni kiungo mzuri, mkabaji, anashambulia. Mimi namkubali sana Chukwu.
Chukwu.
Bonge la midfielder. Yaani kama Yanga watamchukua atawasaidia sana. Morris Chukwu midfielder. Yaani hakuna mechi ambayo alocheza chini ya kiwango. Morris Chukwu ana standard nzuri sana. Yaani Yanga wakimchukua Morris Chukwu, wakimchukua yule beki Shedrack yule, sio Abdurazak. Yule wa Singida, si Shedrack Abdul, sio Abdurazak yule. Wakija wakimchukua huyu Mosi Ndoumwe, bado ni wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza Yanga, akacheza Simba, akacheza Azam first 11. Mimi Yanga nachowakubali, Yanga anasajili first 11. Morris Chukwu ni first 11, panga panguo ya Singida. Yeah.
Yanga wanamvizia na Mosi Ndume, hamuoni kama msimu ujao itakuwa ni zama kweli kweli?
Mosi Ndoumwe anza kaja Yanga akabuma kwa sababu target ya Yanga ni kubwa.
Kwa nini?
Malengo ya Yanga ni makubwa. Unajua yeye klabu ukitoka ulikotoka umewaka. Ukifika kwenye hizi klabu kubwa kama Da Yanga Africans unaweza ukakwama kidogo kwa sababu ni timu yenye pressure. Unajua Mosi anaweza akafunga kule Singida, Singida ina pressure. Akaja Yanga akutana na pressure akanasa. Kwa sababu unamuona Allan Okello ametoka kule Uganda ni top scorer. Si ndio? Kaja Bongo kanasa. Zaidi ya mechi 6 hajafunga. Umeelewa vizuri? Pressure. Alivyozoea ligi, alivyozoea pressure, yule pale kila mechi anatupia mawili matatu.
Lakini Ndume si amejitafuta, alikuwa afungi mpaka katikati hapo ya msimu unakaribia kumalizika ndo anaweka kamba, anaweka kamba, anaweka kamba.
Ndoumwe ni usajili wa dirisha dogo. Lakini licha ya kuwa usajili wa dirisha dogo Singida haina pressure. Yaani shida ni pressure. Singida haina bata. Kwa Dar es Salaam kuna bata we, bata batani.
Au bata zitamwharibu.
Wewe ukitaka ujue Dar es Salaam kuna bata, muulize Onana. Unamjua Onana, Somba Onana.
Somba Onana.
Ndio utajua Dar es Salaam kuna mademu kiasi gani wanaua viwango. Mimi nakuapia. Kwa hiyo anza katoka mchezaji mzuri akaja huko akabuma kutokana na mazingira. Lakini usajili wa Yanga wa msimu huu ni first 11. Yaani akienda Azam atachukua mchezaji wa first 11. Akienda Simba anachukua mchezaji wa first 11. Hivyo ndio timu ya mabingwa inavyosajili. Huwezi kwenda kusajili akina Nathaniel Chilambo wako sabu.
Unasema unaandaa timu ya ubingwa, inawezekanaje? Kivipi? Yaani aliyesajiliwa na aliyemkuta na kiwango bora kuliko aliyesajiliwa. Umeongeza wingi wa sifuri. Inabidi anayesajiliwa awe bora, si ndio? Kuliko aliyopo, ili aliyopo ajifunze. Unasajili wachezaji wenye kiwango kidogo kuliko walokuwepo, ina maana unakamilisha orodha. Hebu unamwacha na Bikamala, unaenda kumsajili Chilambo, labda kwa sababu la Bikamala ni wa kigeni.
Sawa, tuachane na mambo ya usajili. Ratiba ya ligi imetoka na Simba mtaanza na Kagera Sugar.
Yeah, of course.
Lakini mtacheza mechi zenu za nyumbani katika uwanja wa Uhuru pamoja na Young Africa. Tuanzie kwa Kagera Sugar. Ni mechi ambayo pengine itakuwa ni rahisi kwenu ama itakuwa ngumu kwenu?
Kagera Sugar si ndo kapanda ligi? Kwa hiyo mnasema hizi mechi zimepangwa na AI.
Mfumo huo.
Imepangwa mfumo. Kwa hiyo sisi Simba kila msimu timu zetu tunaanza nazo vitonga tu.
Msimu jana mlianza na nani kwani?
Mechi mbili za mwanzo sio tumecheza na Fountain Gate, sio tumecheza na Geita Gold, sio timu gani vile ambavyo hata yani havieleweki.
Fountain Gate silikuwepo kwenye ligi.
Amna, msimu mwaka jana tumeanza na timu hivyo hivyo ambazo ziko pungufu.
Yaani Fountain Gate alikuwepo kwenye ligi lakini alikuwa na changamoto ya kupata wachezaji.
Wachezaji. Kwa hiyo yani lazima tuanze na Kitoga.
Kwa hiyo Kagera Sugar nao pia mnaona ni
Kitoga sikapanda ligi. Yanga ameanza na nani?
Yanga Namungo, yes.
Ameanza na Namungo. Kwa nini mfumo usimtafutia naye Mtibwa akaanza naye?
Sasa Mtibwa akashuka.
Kuna timu imepanda na Kagera.
Na ni Geita Gold.
Geita Gold na nani mwingine upande wa tatu Kagera Sugar.
Na Tanzania Police.
Police Tanzania. Kwa nini usitafutie na wenyewe timu iliyopanda daraja? Si mfumo. Wangetafuta na wenyewe timu iliyopanda daraja wakaanza nayo. Kwa nini Simba tu?
Lakini mfumo.
Kwa hiyo Simba mfumo unachagua aanze na timu kibonde kama nani Kagera Sugar. Nyie hamuelewi mifumo hiyo. Hiyo mifumo hiyo. Kwa nini Simba mfumo usianze? Si unapanga, unajua mfumo hauijui Azam, hauijui Yanga wala Singida.
Of course.
Kwa nini mfumo usianze Simba aanze na Azam?
Wewe una mashaka kwa?
Mfumo unaendeshwa na nani?
Wanaweka pale timu, mfumo unajiendesha wenyewe.
Unaendeshwa na nani? Na watu bana, kuna watu wanazipanga zile timu.
Wanaweka majina ya timu afu mfumo
Si ndo watu hao. Kwa hiyo tushukuru mfumo, lakini kitu ambacho mimi naona hakiwezekani kwenye mpira ni Simba na Yanga kutumia kiwanja kimoja.
Uhuru Stadium.
Haiwezekani. Kuna muona kati ya Yanga akijivunja sana sana, Yanga atajivunja.
Na tenda zake KMC.
Yanga lazima arudi KMC. Yaani kuna asilimia zaidi ya 90 Yanga karudi KMC.
Hiyo ni akipata matokeo mabaya ama kabla ya kupata matokeo mabaya?
Yaani kabla ya kupata matokeo mabaya, Yanga hawezi kusubiria matokeo mabaya. Yanga na Simba hawawezi kukaa kiwanja kimoja.
Kwa sababu zipi?
Kuna mechi ambazo wote watakuwa nyumbani. Mmoja acheze saa 10, mwingine acheze saa 1, au mmoja acheze saa 1, mwingine acheze saa 3. Uwanja ni mmoja wa Uhuru, inakuwaje? Kuna mechi tunaziona Simba na Yanga wako nyumbani wote. Au mfumo umewapishanisha ligi nzima msimu mzima?
Utakuwa umewapishanisha.
Mfumo umewapishanisha msimu mzima. Kwa hiyo hicho kitu tunakiona. Kwa hiyo kama ikitokea kuna mechi ambazo Simba na Yanga inabidi wawe wote home, alafu kiwanja ni kimoja, inachezwaje hiyo mechi? Yaani Simba tucheze saa 12 au saa 10 hadi saa 1 tutoke, Yanga waingie. Oya.
Ila nyie Simba ndo mnaongoza kwa
Hivyo vyumba vya kubadilishia nguo vitakuwaje? Kutakuwa kuna matukio mengi ya hovyo, stories zitakuwa nyingi za ajabu. Kwa mimi naona hili swala halitowezekana. Tutaoneshwa vichupa chupa vya hovyo, tutaambiwa vyumba vina harufu za hovyo. Hayo mambo ndo yatakayotokea. Kwa hiyo hayo mambo hayawezekani. Simba na Yanga kutumia kiwanja kimoja. Ishatokea mara kadhaa. Si ndio?
Lakini ligi simemaliza wote KMC pale.
Ilitokea kabla tulikuwa kieneo moja, tukote Azam, Simba tukaja KMC, si ndio? Yanga akabaki Azam. Yanga akatoka Azam akaja KMC, Simba tukahamia Meja. Au ikuwa hivyo?
Mkatoka Meja
tukarudi KMC, Yanga akashindwa kuhama kwa sababu ligi iko mwishoni. Kwa swala la Simba na Yanga kutumia kiwanja kimoja haipo.
Sawa, tumalize. Unatoa ushauri gani kwa usajili huu ambao unaendelea kwa klabu yako?
Simba kama hatuhitaji kusajili tuache.
Yaani kama hatuna haja ya usajili, tuachane nao. Ushauri wangu. Yaani kama unaona kabisa gap linalohitajika la wachezaji wa kigeni, tusajili wachezaji wa kigeni, tuendelee na maisha mengine. Kama hatuna haja ya usajili tuache. Ndio ushauri wangu. Kwa sababu wachezaji wanaosajiliwa wana viwango vidogo. Kwa ushauri wangu, kama hatuna haja ya usajili tuache.